Masanja Television, we do gospel.
Mtazamaji wa Masanja TV, tunaendelea kukujuza mengi zaidi kutokea Tabata Segerea, kwenye tamasha kubwa la Mega Mkate 2019 limeandaliwa na Praise Power Radio pamoja na GPCC Gospel Power Community Church. Tunaye pasta hapa, ni moja kati ya watu wakubwa sana kwenye huduma, lakini wanatumika pia katika upande wa uimbaji. Bwana Yesu asifiwe, pasta.
Amen, amen.
Ninakufahamu vizuri sana, lakini kwa mara ya kwanza kupitia Masanja TV natamani ujitambulishe.
Ndio, naitwa Pastor Lackson Daniel, mtumishi kutokea kanisa la Ebenezer Christian Worship Center lililoko jijini Dar es Salaam, Ubungo External.
Sawa.
Ndio.
Kutoka kwenye huduma ya uimbaji, kutoka kwenye huduma ya uimbaji kuingia kwenye huduma ya upasta, sababu ilikuwa ni nini?
Yes. Vyote katika vyote ni wito, kwa sababu uimbaji na huduma bado naendelea kumtumikia Mungu. Kwa hiyo nilianza katika kuimba, lakini imenibidi niingie zaidi deep kwenye kile ambacho Mungu amenitia. Kwa hiyo nikawa nimeingia tena kwenye huduma ya uchungaji. Nalea, nachunga kanisa, nachunga watoto wa Mungu ambao Mungu amekusudia niweze kuwachunga.
Sawa.
Ndio.
Kumekuwa na uwalakini mwingi sana katika wachungaji wenye umri mdogo au maumbo madogo katika kuchunga kanisa au kusimamia kanisa. Kwako wewe hiyo haijawa changamoto yoyote katika kufanya kazi ya Mungu?
Yes, of course imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa sababu watu wanaangalia nje, hawaangalii ndani. Hiyo kitu tumekuwa tunakutana nayo sana. Lakini wakumbuke hata Daudi alikuwa mdogo, lakini aliweza kumshinda Goliati. Kwa hiyo kile kilicho ndani ya mtu sio kile kinachoonekana nje ya mtu. Kwa watu wengi wanatakiwa kuamini kwamba kilicho ndani ya mtu ni kikubwa kuliko muonekano wake wa nje. Kama ana uwezo wa kuponya HIV, cancer, uvimbe, manake aliye ndani yangu ni mkuu zaidi ya wale wanaoonekana nje, ambapo umeweza kwenda hospitali lakini umeshindwa. Kwa hiyo niseme aliye ndani yangu ni mkuu sana. So changamoto kwangu ni sehemu tu ya kawaida. Yes.
Sawa. Umezungumzia kuhusiana na huduma yako ya uimbaji na kuja moja kwa moja kwenye uchungaji. Tumeona ni kawaida sana wachungaji wengi kuingia kwenye uimbaji kwa sababu wanayo tayari platform, au waimbaji kuingia kwenye uchungaji kwa sababu wamejiconnect katika huduma hizo. Tumemwona Nabii Shillah siku ya jana aliachia nyimbo yake, na ni nabii tumemzoea hivyo. Wewe unalizungumziaje hilo?
Kwanza mimi namfurahia nabii mtumishi wa Mungu Nabii Shillah. Niseme tu kwanza karibu, kwa sababu mimi tayari nilishatangulia huko. Kwa hiyo namkaribisha sana. Kama Mungu ameonyeshwa na Mungu kwamba anastahili pia kuimba, basi ni baraka. Niseme tu Mungu azidi kumtumia katika hilo eneo. Karibu sana Prophet Shillah, ukiwa kama mtumishi wa Mungu ambaye umegusa kwenye eneo la uimbaji. Mimi nikiwa kama mchungaji ambaye tayari nilishatangulia huko kwenye huduma ya uimbaji na sasa ni mchungaji pia.
Watu wanaongea maneno mengi, wanazengwe, wanazungumza kuhusiana na hili Nabii Shillah kuingia kwenye uimbaji. Wengine wamekuwa wakiponda sana na wengine wamekuwa wamesema anatumia pesa au nafasi alionayo kwa ajili ya kuingia moja kwa moja kwenye industry ya muziki. Wewe kama mtumishi wa Mungu ukilitazama hili unahisi kwamba Nabii Shillah ameingia kwa sababu yupo tayari kwenye huduma na ana uwezo wa kufanya kitu chochote katika industry ya muziki, au unalizungumziaje?
Of course siwezi kumhukumu mtumishi wa Mungu, lakini mimi niseme tu vitu ambavyo anatakiwa kuvielewa Nabii Shillah. Nimekuwa namfuatilia pia, nafikiri tu kuna mambo ambayo anatakiwa kuyaelewa. Watu wanaguswa na kipi kwake. Yes, kama ni kwenye eneo la uimbaji anawagusa, basi atawagusa pia. Kama ni eneo la kuwahudumia kiroho, kwa kuwaponya matendo makuu ya miujiza ya Mungu, basi atumike pia eneo hilo. Kuna vitu tu ambavyo anatakiwa kuvipunguza. Wajua mimi kama mchungaji nalea. Unaelewa? Nalea. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo naamini hata kiumri pia mimi nimempita. Naona hata kwenye kuimba pia mimi nimemtangulia. Naona hata kwenye kutumika naamini nimemtangulia. Kwa hiyo Nabii Shillah unaponitazama, hebu kuna vitu ambavyo tu unatakiwa kuvielewa. Mimi nikiwa kama Pastor Lackson Daniel, uviweke tu sawa. Si kwamba unatumika vibaya, no, ila kuna mazingira ambayo nafikiri hata ukikaa vizuri na babako wa kiroho atakuelekeza ili uweze kuweza kujua uwasilishe vipi huduma yako na wahudumie vipi watu wako kwa wakati ambao Mungu amekupa maono. Si mbaya Mungu kukupa maono, lakini anaweza kukupa maono, mpokeaji wa yale maono ukashindwa kuwasilisha kwa watu ambao wamekusudiwa kwa wakati sahihi.
Sawa.
Yes.
Pastor, umezungumza maneno mazito, lakini ni maneno fulani ambayo yapo ndani ya bracket. Natamani tuyafungue tuweke wazi. Nabii Shillah ni moja kati ya manabii ambao wana trend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusika na mambo fulani fulani, tabili za hapa na pale, lakini matukio ambayo yanaendelea kuyafanya katika jamii, ugawaji wa pesa na vitu kama hivyo. Wewe kwako unachukuliaje katika taswira? Ni huduma halisi au ni namna tu ya kutafuta opportunity ya kuendelea kutrend kwenye mitandao?
Kulingana na watu ambao wamekuwa wanatutazama kwa kizazi cha leo, kimekuwa ni kizazi ambacho kina sikio la utafiti. Umeelewa? Sasa kwa Nabii Shillah leo, kama mimi mchungaji ninayelea watoto, niweze kusema tu kwamba inawezekana ikawa anafanya jambo zuri, lakini akumbuke kuna watu ambao tangu azaliwe hajawahi kuona vile anavyovifanya yeye. Of course ni vizuri, sikatai, lakini unapofanya kitu kina faida na hasara. Sisi kama sisi kuna hekima ambayo tunatakiwa kuwa nayo kama mtumishi wa Mungu. Of course mimi naweza nikawa na fedha nyingi sana, naweza nikawa na utajiri mwingi sana, lakini kuna eneo ambalo sitakiwi kufanya kitu nikaonekana kwa watu. Natakiwa kufanya kitu mimi na Mungu wangu na yule niliyemfanyia. Kwa hiyo vitu vingine tunaweza tukafanya, lakini vikaonekana kama vile show off, kama vile tunataka kuonekana. Inawezekana ni Mungu amemgusa, lakini ajaribu kukaa chini kuangalia namna. Narudia tena kwenye eneo langu na neno langu la mwanzo, angalie namna ya vile uwasilishaji wake wa huduma yake kwa watu ambao wamekusudiwa. Mungu kukupa maono si jambo ambalo amekosea, ila maono yanayomfikia inategemea anayewasilisha vipi. Kwa Nabii Shillah, angalia hilo. Mungu kukupa maono sio hasara, ila unayawasilisha vipi kwa wakati sahihi.
Sawa. Pastor Ratson Daniel amezungumzia kuhusiana na issue ya Nabii Shillah na issue ambazo zinaendelea akiwa kama mlezi mchungaji. Ni wajina wako yule, unafahamu hilo? Like,
Yes, nafuatilia vizuri na naamini kuna mambo ambayo naamini kuna wakati tutakuja tuta share ili tuweze kuweza
watu wanasema wachungaji wadogo wadogo mnashindwa kulitunza kanisa katika maadili yapasao, mnakula sana bata.
Unajua maisha ni asili ya mtu. Unaelewa, maisha ni asili ya mtu. Kama ni mlaji wa bata utakula bata, na ukumbuke kwa Yesu tunaruhusiwa kula bata. No way out. Kama tuli struggle, kuna mtu anajua mimi nililala chini. Kuna mtu anajua mimi kama nimetembea umbali mrefu kwa mguu. Hakuna. Kwa nini Yesu amenibariki nisile bata? Kwa mimi nakukaribisha sana. Ukihitaji kubarikiwa na mimi ili uweze kula bata, karibu tule bata pamoja. Right?
Asante sana Pastor.
Asante sana.
Neno lako la mwisho labda unatamani kuambia watazamaji wa Masanja TV.
Mimi tu naweza kuambia kwamba unaweza tu kaendelea kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii, uone matendo makuu ya Mungu ambayo ameendelea kuwaponya watu kutoka ndani na nje ya Tanzania. Lakini nimekuwa naomba na watu wengi sana ambao Mungu ameendelea kuwafanikisha. Nitaweka vizuri official vitu vingi sana. Kuna vitu ambavyo viko nyuma ya pazia, lakini kwa wale wanaonifahamu wanaelewa Pastor Luckson Daniel ni mtu aina gani. Nawapenda sana watu, siwezi kumdharau mtu, siwezi kumuona mtu wa kawaida. Mimi mtu yoyote ule, sina tabia, sina matabaka ya watu. Kwa hiyo niwakaribishe sana sana sana. Unaweza tu kaenda pale kwenye Instagram account yangu ukaandika Luckson Daniel underscore MTZ, Luckson Daniel underscore MTZ, na YouTube ukaandika tu Luckson Daniel. Hapo utaweza ukafuata na ukaja kwangu. Mungu akubariki wewe ambaye umeamua kuamini kizazi cha mwisho chenye utukufu mkuu kuliko ule wa kwanza. God bless you.
Asante sana. Asante sana, endelea kutufuatilia.
Masanja Television, we do gospel.